Nataka kualika Her Excellency my party chair Madam ni Zainab ama Zainab Halima Gladys Wanga aje asalimie, alike wageni wengine hapa, endelee na hapo.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, mimi kwa majina naitwa Halima Gladys Nyasuna Wanga, gavana wa Homa Bay na mwenyekiti wa kitaifa ya chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha ODM. Mheshimiwa Rais na party leader wangu Dr. Oburu Oginga, tumefurahia sana kujumuika na ndugu zetu Waislamu kutoka hapa Kisumu kwa hii sherehe ya Eid, Eid Mubarak. Mheshimiwa Rais, vile secretary wa Muslims amesema hapa ya kwamba hii ni mara ya kwanza Waislamu wa Kisumu wanakaa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Kenya kufanya mambo ya Eid. Hii ni mambo ya kihistoria na hii ni ishara ya kwamba, ishara ya ile mambo ambayo wewe umeifanya katika hii taifa ya Kenya. Ya kwanza ambayo watu labda hawataona kwa sasa, lakini sisi tunaiona, umefanya Kenya kuwa moja na umefanya kila mahali hapa Kenya iwe part of Kenya. Kuna siku tulikuwa sisi huku na wengine wako kule, sisi tulikuwa tunajihisi sisi si Kenya, lakini Mheshimiwa Rais amefanya ziara huku kwetu, amefanya tena na tena na tena na tena na tena na tena, na si kufanya ziara kuja mkono tupu. Kesho vile Mheshimiwa Junet amesema, jambo ya kihistoria itafanyika hapa. Ile reli ya SGR itatoka Mombasa ifike Malaba ikipitia hapa Kisumu, na sisi na watoto wetu tutaiona kwa macho, jambo ambayo tulikuwa tunaota lakini hatukufikiria inaweza kufanyika. Tuko na hospitali yetu hapa inaitwa Russia, Jaramogi Oginga Odinga. Imekuwa level 5 hii miaka yote. Kwa serikali ya Rais, Mheshimiwa Rais Ruto, sasa ni level 6. Hapa pesa inatoka serikali ya juu, mabilioni inakuja hapa Jaramogi. Jamani, hapa ukienda hapa kwa port, meli zinang'oa nanga zikienda na mafuta Uganda, zikirudi, sukari ikienda ikirudi, na hapo inajengwa ferry. For the first time on Lake Victoria tutakuwa na public ferry inatembea namna hii, inaenda ikirudi, inaenda ikirudi. Jamani, kuna wale wanazunguka zunguka hapa wanasema sijui tuone nini. Nyinyi watu wa Kisumu mnaambia rais aje? Wale mko kwa ile tent mnaambia rais aje? Mheshimiwa Rais, ndio maana sisi tumefanya uamuzi kama chama cha ODM ya kwamba sasa tuko ndani ya broad based na tumeona hiyo matunda, na sasa tunaambia Dr. Oburu Oginga aingie katika mazungumzo na wewe, tuone vile tutaunda serikali ijayo ya 2027, kwa sababu hatuwezi kaa bila nini. Ya mwisho Mimi nilikuwa nimewachana na mambo ya maandamano kwa sababu mimi ni mtu ya kuandamana, lakini vile tuko ndani ya broad based, hiyo mambo nilikuwa nimewachana nayo. Lakini kitu moja rais amesema juzi inanirudisha kwa maandamano vile naona. Nataka niende kwa maandamano, ule mtu ambaye anapea wasichana mimba ndafu anaua hao, akamatwe awekwe ndani. Hiyo tu ndio itanirudisha maandamano. Asanteni sana, Mungu awabariki, na nimwalike sasa governor, nimwalike sasa Cabinet Secretary Opiyo Wandayi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, na viongozi wote na Waislamu wenzangu, hamjambo. Eid Mubarak. Mimi sitaongea mengi kwa sababu najua ya kwamba muko na hamu ya kusikiza Mheshimiwa Rais, si ndio? Lakini la muhimu, wacha nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa hii hafla ya maana sana kwa jamii ya Waislamu na kwa Wakenya wote. Jambo la muhimu, Mheshimiwa Rais, mimi kama mtu ambaye anatoka sehemu hii, hawa ndugu zetu Waislamu wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa mambo ya maendeleo ya Kisumu and the region as a whole. Mheshimiwa Rais, hayati Baba Raila Amolo Odinga kabla age dunia alikuwa anatambua mchango ya hawa ndugu zetu Waislamu. Ndiyo sababu kila mara alikuwa anateua mmoja wao kuwakilisha katika county assemblies na hata kule bunge la taifa. Hapa Kisumu kwa hakika mnajua ya kwamba mwakilishi katika county assembly Mheshimiwa Miriam Abed ni mmoja wenu. Huyu Mheshimiwa Miriam Abed anatoka kule ward ya Kaloleni. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, wewe kama kiongozi wa chama cha UDA na Mheshimiwa Daktari Oburu Oginga kama kiongozi wa chama cha ODM, tukiendelea mbele tujaribu tuendelee kuteua hawa ndugu zetu Waislamu katika hizi county assemblies. La muhimu kabisa nikimaliza, Mheshimiwa Rais, wewe umetupatia agizo kama mawaziri wako ya kwamba wakati tunatekeleza mambo ya maendeleo tuyatekeleze bila mapendeleo wala ubaguzi wowote. Na kila mara Mheshimiwa Rais umetuarifu ya kwamba tukitoa huduma kwa wananchi tutoe bila kujali jinsia, dini, rangi na kadhalika. Mheshimiwa, asante sana. Na Mheshimiwa Rais, nikimalizia, hii kaunti ya Kisumu, hasa hawa Waislamu ndugu zetu, vile nawaona Mheshimiwa Rais washaamua tayari ya kwamba watembea na wewe katika hii safari yako ya kujenga nchi ya Kenya, ya kuleta maendeleo, na mwishowe wakupatie tamu yako ya pili uendelee na kazi yako nzuri. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Thank you very much. Wacha nichukue fursa hii nialike gavana wa kaunti ya Kisumu, Mheshimiwa Profesa Peter Anyang' Nyong'o, ili aendelee na ratiba. Asanteni sana. Karibu Profesa, karibu sana.